Wanasema ulama tafsir, siku moja alikuja Jibril katika sura ya binadamu akagonga nyumba ya Firauni anayejiita Mungu. Firauni akauliza, man bilbab, nani yuko mlangoni huko? Jibril akamwambia, arabbun yasalu man bilbab, Mungu anauliza nani alo mlangoni? Yani Mungu hujui kama mja wako kaja, unauliza nani anagonga huko? Mafrudhi Mungu ajue kama kuna mja wake wapi mlangoni anagonga. Sasa Jibril kaja, manake vitu ambavyo angalau vitampeleka yule bwana ajue kwamba yeye si Mungu. Anashtuliwa shtuliwa kidogo. Arabbun yasalu man bilbab, Mungu anauliza mlangoni yupo nani? Basi anamwambia faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule ambaye kila kitu amekiumba akakipa haki zake, akaongoza watu, akawafanyia watu tashili, wengine wote ni waja wake katika ulimwengu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamfundisha tauhid. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu alquruni alula? Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa alladhi ja'ala lakum al-ardha mahada wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samai ma'a fa akhrajna bihi thamaratin min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa laqad araynahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Aya zimefuata hivyo, yani kampa da'wa, kampa dawa, kamweleza nani Allah, ameumba mbingu, ardhi, ametoa maji, mimea, chakula, kila kitu, kuleni mifugo wenu na nyinyi, irau an'amakum inna fi dhalika la liuli nuha. Kwa wenye akili hapo hawana haja ya kuambiwa maneno mengi, wameshatambua Mola wao nani. Na hapa duniani mupo temporarily, minha khalaqnakum fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra, tumekuumbeni kutoka katika hii dunia, ndo mchanga nyie, kisha tutakurudisheni, yani mtakufa, kisha tutakutoeni tena kwa mara ya tatu, yani mtafufuliwa. Zote hizi ni dawa anapewa nani? Firauni. Mwisho wa Allah asemaje? Hakika tumemuonyesha Firauni alama zetu zote, akakadhibisha na akafanya kibri. Fakadhaba wa aba, akakataa. Nyoka anabadilika, fimbo inabadilika nyoka, kakataa. Mkono kakataa. Ayatina kullaha akadhaba wa aba. Kasemaje? Ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Umekuja na uchawi, unatuonyesha uchawi, hujui kama sisi ndo magwiji. Sasa tulia, chagua mwenyewe siku tuoneshane ujana dume katika fani ya uchawi. Tunajua kwamba huu ni uchawi. Angalia, hii inaitwa qalbul haqaiq katika lugha ya kuwafanya watu wasitambue nini kinaendelea. Firauni alijua kwamba hawa watu wataamini hawa kwa sababu wameshaona miujiza. Sasa ili kuwababaisha, wewe msijali, hamna miujiza yote, huo uchawi tu, mi wachawi nao. Achague mwenyewe siku gani anataka, tutakuja kupambana. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Siku ya Idi tupambaneni, siku ambayo watu wote watakuwa wapo mjini, ofa, hakuna kazi. Siku zote hizo watu watakuwa wapo katika mji, ijulikane kati yangu mimi na nyinyi nani zaidi. Yaumu zina, yani yaumul Eid, siku ya sikukuu. Wa an yuhshara an-nasu duha, iwe kweupe, mwangaza unaonekana, jua linawaka, yani kila kitu kionekane, sio usiku kwamba mmoja atasema ah, lakini jana kulikuwa kuna kiza, macho yangu mimi sioni vizuri. Mapambano yawe siku ya sikukuu, watu wote wapo na mchana jua linawaka. Fatawalla fir'aunu fajamaa kaidahu thumma ata. Firauni akazidi kufanya kibri, akawakusanya wachawi wake, Kisha akaja qala lahum Musa, Musa akawaambia, wailakum, ole wenu, la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum biadhabi qad khaba man iftara. Msiache ubinadamu wa sawa mkafuata ubinadamu usiokuwa wa sawa. Msizue mbele ya Allah. La taftaru ala Allahi kadhiban, Allah atakufuteni katika ramani ya dunia na adhabu itakufikieni, na amepita patupu yule mwenye kufanya vitu visivyokuwa vya sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wachawi wanapewa nasaha kabla ya kuingia katika mapambano. Firauni akawaleta zaidi ya wachawi 70, bali si wachawi, magwiji ambao fani hii wao ndo wanaowafundisha watu, wamefaulu katika uchawi. Wote wakaja mbele ya Musa na watu wote katika nchi ya Masri wakaalikwa katika mapambano yale. Anasema Mwenyezi Mungu katika suratu Taha, wakati Musa alayhi salatu wassalam anawaambia la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhabi waqad khaba man iftara, sema fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Yani wakawa wanaulizana, jamani, je, kama ni mtume kweli huyu? Je, kama si mchawi huyu? Akitushinda itakuwaje? Tanaza'u amrahum bainahum, kwa siri wananong'ona kule, njoni pembeni kidogo, tufanye nini tukishindwa? Likitokea kwamba Musa katushinda itakuwaje? Na kama si mchawi ni mtume kweli itakuwaje? Lazima yanapita haya katika moyo wa mwanadamu. Tanaza'u bainahum, tanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Mwisho Firauni akamwambia, msipoteze wakati bure, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum wa yadhhaba bitariqatikum almuthla faajmi'u kaidakum thumma atu saffa waqad aflaha alyawma man ista'la. Msipoteze wakati, hawa ni wachawi wawili, mtu na ndugu yake, wanataka kutoeni katika ardhi yenu na waondoe yale mabadi na tabia njema njema na mambo mazuri mazuri, na wakufanyeni nyinyi ni watu mlio hamna maana kabisa. Basi njoni kwa safu, anzeni vitu vyenu, tumuonyeshe Musa kama sisi ni zaidi. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anawanakili wachawi, anasema ya Musa, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Musa, utaanza wewe kuonyesha uliokuwa nayo au tuachilie sisi mambo yetu? Qala bal alqu. Musa akasema anzeni. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Wakaanza wakatupa kamba zao, kamba zikabadilika zikawa vijoka, vijoka vikawa vinakwenda, wakaroga macho ya watu, watu wakaona kama nyoka, lakini kumbe sio nyoka, ni mazingaombwe. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaingiwa na hofu katika nafsi yake. Ulama utafsiri wanasema hivi, Musa kaingiwa na hofu kama mwanadamu, na watu wa Masri ni mahodari sana katika jambo moja, si katika jambo moja, katika mambo mengi, lakini katika jambo la kushangilia, katika jambo la kuhamasisha, yani Wamasri hawana mfano wao, na ndio walikuwepo hapa. Ile Musa tunamshinda leo. Wewe angalia hata Wamasri wetu hawa wanaosoma Qur'an, waangalie, sikiliza shekhe wa Kimasri anaposoma Qur'an, usikie zile sauti za kumhamasisha, Allah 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 Allah, zawajaka Allahu nura al-ain hura al-ain. Yani watu ambao ni mahodari katika sasa, si Qur'ani, sio nyimbo zao zile, si dini wala si dunia, yani ni watu mahodari mno katika kuhamasisha. Hata biashara ukiokuta wafanyabiashara wa Masri utanunua tu. Siku moja tulipita Cairo, tulikuwa tunakwenda Maka, tunakwenda Haji na Egypt Air, tukashuka Cairo tukalala siku moja. Basi tukawa tunachukua baadhi ya Kutembelea baadhi ya sehemu katika haramati zile pyramid na nini, tukafika kwenye duka la muuza mafuta uturi. Basi namna anavyosifu yale mafuta, wallahi kama una hela mfukoni unatoa tu unanunua. Mwanzo anatuambia your president was here yesterday, yani no, are you from Tanzania? Your president was here yesterday. I said, rais wenu alikuwa hapa jana. Yani hii pia yeye kanunua mafuta hapa. Sasa mkishasikia rais wenu kapita pale, na kweli rais wakati huo Mheshimiwa Jakaya kweli alipita Cairo, alikwenda Masri. Umuuliza rais wetu nani? Mr. Jackie. Yani Jackie ati ile Jakaya kaikata na Mr. Jackie. Yani ni watu wana lugha zao. Kaambia is not Jackie, is Jakaya. Jakaya. Nini nasema haya mafuta nunueni yote, lakini nakutahadharisheni mafuta haya msinunue. Anasema mafuta haya msinunue kwa sababu nyote ni vijana, haya sio ya kwenu. Sasa wale vijana ikabidi wamehamasika. Kwa nini ana nini haya? Asema haya ukijipakaa tu wanawake wanakufuata wenyewe. Angalia fani hizo za maana anajitia eti ndo hataki kuyauza. Anasema haya msinunue. Nunueni haya lakini haya no. Siwezi kuwauzia. Kwa nini? Anasema ukisikia tu wanawake wenyewe wanakutafuta. Nani huyo alikuwa mafuta? Kwa hiyo ni hatari. Labda mtu ambaye nitamuuzia alikuwa tayari kishaoa rasmi. Sasa na vijana wetu kutoka Bongo wakishasikia mafuta hayo watanunua tu. Kwa mimi nimeoa lakini hana mke, kwa sababu kishasikia basi ndoa Masri hao kwa alumumu ni watu wazuri. Sasa ile kuhamasisha ile yaumu zina, hofu imemwingia Musa. Je, hawa hapa wakija wakishinda, kama ubinadamu umemwingia, hasara kubwa. Aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Tukamwambia Musa usiogope. Na alikuwa akishaeka akiweka mikono hapa Musa, hofu inakimbia. Kama vile akitia mkono hapa unatoka unang'ara. Qulna la takhaf, tukamwambia usiogope Musa, innaka antal a'la, wewe uko juu hapa utashinda. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sanau, dondosha ulichokikamata mkono wako wa kulia. Akakidondosha, ikawa tabtali'u, inameza nakula vile vijoka vile vilivyoachiliwa katika ardhi, vyote vikamaliza. Alafu ikawa halijatosheka joka linawatafuta wale wachawi wenyewe. Wachawi wakaona hii sio ya kawaida, maanake hapa ndo ule mkoba wa uchawi tumeukukuta hivi, uchawi wote tumemaliza, na bado inaonekana hatukufanya kitu. Nini kinachofuata? Sikiliza Allah kilichofuata. Faulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Faulqiya as-saharatu sujada, wachawi wote wakadondoka chini ya ardhi wakasujudu. Wakamsujudia nani? Sio Firaun. Mnasujudu nini? Wakasema tumemwamini Mola wa Harun na Musa. Sisi sasa ni waja wa Mungu, si wa Firaun. Sikilize Firaun. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Mnamwamini bila ruhusa yangu? Amantum lahu qabla an adhana lakum, yani mpaka upate kibali kutoka kwa Firauni ndio muamini Mola wa Musa. Amantum lahu qabla an adhana lakum, mnamwamini kabla sijatoa idhni. Qalbul haqaiq nyingine, watu walipokuwa wachawi wamesujudu, Watakaokuwa walioshangilia watafanya nini? Washangiliaji watafanyaje? Na hao ndo waheshimiwa, lazima wataslimu nao. Firauni akabadilisha pale pale, innahu lakabiruhum alladhi allamahum as-sihr, msijalini huyu Musa, yeye ndo aliowafundisha hawa wachawi waliowashinda leo katika uchawi. Kwa hiyo hapa ni mwalimu kumshinda mwanafunzi wake, hakuna lolote la zaidi, hakuna jipya hapa. Yeye ndo mwalimu aliowasomesha wote, wamegraduate kutoka kwake. Kwa hiyo watu pale wakaondoka na concept kwa ala, kumbe uchawi wote ule Musa yeye ndo mwalimu wao. Na hivi ndivyo press hizi media zinavyofanya katika ulimwengu. Kesho likitoka gazeti linalosomwa sana likimuita Muislamu ni terrorist, watu wote watafikiria ndo terrorist kweli. Qalbul haqaiq. Mtu Freemason akiitwa mheshimiwa, watu wote watasema ndo mheshimiwa, kwa sababu ishasemwa kwenye magazeti, kwenye television, kwenye nini, ndo Firaun. Siasa hii nasema innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, huyu si ndo mkubwa wenu aliwasomesha uchawi? Sasa tizameni, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitakukateni mguu na mkono kinyume, yani nikimkata mkono wa kulia na mkata mguu wa kushoto. Sunna hii ya kutesa, mateso haya kayaanzisha Firaun. Sunna hii ya mtu kukatwa mkono na mguu wa kushoto, Firaun ndo mwanzilishi. Kwa hiyo waliokuja baadaye wamemwiga tu katika mambo ya uovu, yeye ndo alianzisha kazi hii. Naam, ile hadi ya hiraba ile ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ya Allah, lakini hii kaianzisha Firaun, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitakusulubisheni nyote katika vigogo vya mtende. Wala ta'lamunna, na mtajua, ayuna, kati Mungu mimi na Mungu wa Musa ni nani mkali wa adhabu wa abqa, ni nani mwenye adhabu kali. Yani mimi na Mungu wa Musa mtajua nani zaidi. Wala ta'lamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa, adhabu inayoendelea na itakayobakia. Qalu lan nuthiraka ala ma ja'ana min albayyinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Hukumu utakavyohukumu, tushachagua njia moja tu ya Allah, hatutorudi nyuma. Wewe una hukumu hapa hapa duniani tu, sisi tumeshamwegemea Mola wetu na yeye ni bora na mwenye kubakia. Kilichotokea nini baada ya hapo, ndugu Waislamu? Firaun akaamrisha kwa mara ya pili wauawe watoto wote wa Bani Israili wanaozaliwa. Mara ya pili ile yudhabihu abnaahum, kabla ya kuzaliwa Musa, mara ya kwanza. Hii mara ya pili uwa watoto wote wa Bani Israili, wakaanza kuuawa tena. Ndipo Bani Israili walipomshtakia wakamwambia Musa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, tumekerwa, tukaudhiwa, tukateswa kabla hujazaliwa, na leo ushazaliwa na upo duniani, tunateswa tena kwa mara ya pili, watoto wanachinjwa. Musa akamwambia qaumi, asa Allahu an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayandhura kaifa taf'alun kaifa ta'malun. Mwenyezi Mungu huenda akamwangamiza adui yenu, nyinyi ndo mtakuwa viongozi. Mungu ataangalia mtafanyaje baada ya nyinyi kuwa viongozi. Kuweni na subra, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemeeni Allah. Wakawa wanapewa mawaidha aina hiyo na Musa. Musa wakati adhabu zimezidi kwa Bani Israili na kibri kimezidi, ulama wanatuambia miaka 40 Musa analingania, miaka 40. Sio tukio hili tu baadaye amekuja ameondoka, la.
Qur'ani haikupi details zile kwamba alafu akaenda zake nyumbani akalala kidogo, akala chakula, akaamka, akazaa mtoto wa tatu na wa nne. Qur'ani inakuangalizia vitu vingine mwenyewe utaangalia. Angalia inavyochukua kamera yake Qur'an, inakuunganishia na kupa yale mambo ya muhimu ambayo upate kuyajua yaliyotokea katika maisha ya Nabii Musa. Naam, basi Musa miaka yote hiyo 40 anamuita Firauni katika la ilaha illa Allah duna jadwa. Mwisho akaapiza, rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim la'allahum yadhakkarun fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim rabbana fatmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Ya Rabbi, Musa anamwambia, umewapa Firauni na watu wake mali, umewapa dunia, umewapa kila ambacho kinahitajika mwanadamu kupewa, ni matajiri wakubwa. Ya Rabbi, kuanzia leo wafanyie dhiki katika maisha yao, mali zichukue, nyoyo zao watie mshike mshike, hawaamini hawa mpaka waone adhabu. Hapo ndipo mambo yakabadilika sasa, maisha ya Firauni yakaingia katika mtihani mkubwa na watu wake. Allah anasema walaqad arsalna, hakika tumewatumia, walaqad akhadnahum, walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min athamarat, tuliwachukua kwa vitu viwili, yani tuliwapatiliza, tuliwaadhibu watu wa Firaun pamoja na Firaun mwenyewe, bisinina, kwa ukame, ardhi ikaanza kukauka, ikawa mtu akienda shamba hakuna kitu, mimea, na wao wanategemea makulima. Wa Misri ni wakulima wazuri. Akhadna ala firauna bisinin wa naqsin min athamarat, mimea yote ikawa kuna upungufu mkubwa ya matunda. Hata wanachuoni wa tafsiri wanasema kama mti wa mwembe, ikawa lile embe lake limebadilika limekuwa jiwe. Ukienda katika miti mingine ya michungwa, chungwa imebadilika imekuwa mawe. Ukienda kwenye mimea ya mitufaha, matufaha yamebadilika yamekuwa maapple. Kila matunda tahawalat ila hijara, hakuna uwezo mtu kutafuna, imebadilika. Watu wanakufa njaa sasa, nyuso zimebadilika kwa njaa. Nini? Dua ya Nabii Musa imewapata. Wa naqsin min athamarat la'allahum yadhakkarun, pengine watakumbuka warudi nyuma. Hawezi kurudi, kibri kimewajaa. Wakenda wakamwambia Musa, omba kwa Mwenyezi Mungu atuondoshee haya mashaka, ukituondoshea tutakuamini na tutakupa watu wako wa Bani Israili wende utakako. Musa akaenda kwa Mola wake akaomba, hali ikaondoka, ikaja hali njema. Ilipokuja hali njema, wakamwambia Musa, tulikuwa tunakuenjoy tu, hatukupi chochote, na sisi tunarudi kama kawaida, adhabu chinja kama kawaida. Wakavunja ahadi yao. Sasa ndipo ilipokuja ile miujiza ya kufuatana. Sasa fa arsalna ilaihim tufan, tukawatumia maji yakajaa katika nchi kavu. Ule mto wa Naili ule ulifurika, kenda mpaka katika majumba yao, hakulaliki. Kasomba mimea yote iliyokuwa imekuwa hakulaliki, hakuliki, hakuamkiki, maji kila pahali. Wakajua hii ni katika dua za Musa. Wakaenda kwa Musa, ya Musa du'u lana rabbak bima ahida indak, katika Qur'an bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna lak wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Ewe Musa, muombe Mola wako atuondolee maji yarudi huko huko. Maji si rafiki wa kukaa na sisi majumbani. Ukituondolea tunakuahidi kwamba lanu'minanna laka, tutakuamini kwamba we mtume, wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutawatuma wana wa Israili wachukue uende nao. Yani tutawaachia, tutakuwa tena si watumwa, tutakuwa ni wako, nenda. Musa kaenda, ya Rabbi, waondolee tufani iondoke. Tufani ikaondoka.
Ilipoondoka tufan, ayatekeleza ahadi Firaun hakutekeleza ahadi, akarudi kuwaadhibu. Fa arsalna ilayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddam. Hizi alama zote hizi alizozitaja Allah zikatumwa mfululizo kutoka tufan wakaja jarad. Jarad ni ndorobo au nzige, wale wadudu wale sana wanakuwa katika mashamba wale. Sasa wakajaa katika mji jarad, kila pahali wameenea mpaka vitandani. Ukifungua kabati lako ndani ya nguo, ukiangalia chakula, kila pahali wameenea jarad fi kulli makan. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa adhabu hiyo. Hao wote ni wanajeshi wa Allah jalla jalalu. Ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna lak wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Falamma kashafna 'anhum ar-rijza ila ajalin hum balighu idha hum yankuthun ay yauduna kama kanu. Tulipowaondolea adhabu wakarudi kama walivyokuwa. Musa akiomba dua wanarudi kama walivyokuwa. Fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummal, tukawatumia chawa. Chawa ni wale wa nywele ambao ilikuwa mtu wanatiririka katika mwili mzima, na wale ni wasumbufu sana. Ndio hata Allah subhanahu wa ta'ala sema man kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi, udhia wenyewe chawa wana udhia mkubwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawapelekea watu wa Masri, ikawa kila pahali chawa wameenea kila sehemu, vitandani, kwenye mitungi ya maji, kwenye makopo, kwenye vikombe, kwenye magodoro, kwenye makabati ya nguo, kila pahali mtashara alqummal, kila pahali. Mwenyezi Mungu akawaondolea baada ya kulalamika, wakarudi tena wakapelekewa nini? Chura chura. Fa arsalna ilayhim al-tufan wal-jarad wal-qummal wad-dafada. Chura chura, umewekewa chakula, unachukua tonge unatumbukiza kwenye mdomo, anatumbukia nambari moja chura chura, kabla ya tonge halijafika. Ikawa udhia, unataka kulala na mkeo, unaona chura chura wametawala mwili wote wa mtu, kila pahali chura chura. Ikawa mateso makubwa, tuondoshee Musa. Musa kaomba, kaondoshwa chura chura. Wakaja tena wakarudi kama walivyokuwa. Alama ya mwisho ambayo walisarenda nayo ni damu, damu nyekundu. Damu ikaenea katika maji yote ya mto Nile. Ikawa ukienda mtu unachota maji unayakuta ni damu. Sasa watu wanakaa na kiu, hawapiki, hawali. Na haya ndugu zangu yalikuwa kwa Bani Israel hayapo. Hii churachura, chawa, ndorobo na zote hizi ilikuwa ziko upande wa Firauni na watu wake. Kwa Musa na Bani Israel hakuna. Sasa ikabidi mtu wa Firauni anaenda nyumbani kwa Bani Israel kuomba maji. Nimekuja bwana, maji kwetu yamebadilika, yamekuwa damu, tupe na sisi maji kidogo. Anachota maji Bani Israel, yakitoka kwake ni maji, akiyakamata tu Qibti, yatahawalu almau ila dam, inabadilika na kuwa damu. Nichotee wewe basi, anachota yeye Bani Israel maji, akipewa Qibti damu. Mpaka wengine wakasema basi kunywa maji katika kinywa chako ewe Bani Israel, alafu yatumbukize katika kinywa changu hivi, kinywa kwa kinywa, yani angalau yasiwe, tizama wamedhalilika kiasi. Bani Israel anachukua anakunywa maji, anayaeka tama katika mdomo wake, anamtilia Bani Israel Mqibti, yakitoka kwake ni maji, yakifika kule tu damu. Wakasema basi, Firauni anamwambia Musa, wachukue basi, ondokeni, ruhusa tumekupa. Musa akamwambia, ekeni nyumba zenu alama, salini sana. Auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwaa liqaumikuma bimisra buyuta wa aqimu ssalah waj'alu buyutakum qibla aqimu ssalah, simamisheni sala, ombeni sana, ekeni alama nyumba zenu. Wakaeka na maalama, yani wakati wa kuondoka kila mtu apitiwe, waondoke watu 600,000. Musa akawaambia alfajiri, usiku tunaondoka.
Haraka haraka asije aka change mind Firaun. Akasema basi wasiondoke tena. Usiku watu wakaamshana wakaondoka. Kila mtu akachukua kilichokuwa chako akakusanya virago, watu wakaondoka. Wanaelekea wapi? Musa anajua yeye na Mola wake. Subhanallah, Firauni asubuhi kuna kucha, mawaziri wamekuja naambia umefanya mambo ambayo yatatukosti sana. Hawa Bani Israeli ndo mashamba boy wetu, kazi ngumu ngumu zote wanafanya wao, hawa ndo watumishi wetu. Leo umeambia waondoke, sisi tutatumikiwa na nani? Kuna nchi leo wakiondoka baadhi ya watu, nchi zao zitaoza, kwa sababu wao wenyewe hawafanyi kazi. Kazi yao wanakaa, kazi yao kuamrisha tu, watu wengine ndio wanafanya kazi. Ndio walivyokuwa Bani Israeli Masri. Hapa lazima warudi hawa, Musa na watu wake warudishe kwa nguvu. Firauni akasema kweli, angalau huyu Firauni alikuwa anawasikiliza watu wake. Wakaondoka na jeshi lao, wamekwenda direction gani? Wanawatafuta, wanawatafuta mpaka wakaenda wakakutana nao, wamekwama katika bahari. Allah anamwambia Musa, wasemaje? Walaqad auhaina ila Musa, tumempa wahi Musa, tukamwambia an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Wahi ulimjia Musa, wachukue waja wangu usiku, nenda nao, hata kama kuna bahari we nenda huko huko. Wamefika, wamekwama baharini, watu wanatizama nyuma, wanaona vumbi limetifuka, Firaun na jeshi lake wanakuja. Ya Musa, inna lamudrakun, tutakamatwa. Qala kalla bal ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi sayahdin, hatukamatwi, mimi ninaye Mola wangu ataniongoza njia, tulieni. Musa anawaambia Bani Israili, tukampa wahi, auhaina ila Musa an adrib bi'asaka albahr, piga bahari hiyo kwa fimbo yako Musa. Musa akapiga bahari, bahari ikachanika njia 12, kila njia kuna daraja la kupita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim kaljabal, imechanika bahari, watu wanaona mbele ya macho yao, na kila kabila limepata njia yake ya kupita, na kila katika njia kuna kitu kama kioo, unaona wenzako. Maana usije ukasema tumevuka sisi tu, labda wenzetu hawakupewa hivi. Nyote mnaona wenzenu wanavuka. Watu wakavuka kuanzia wa kwanza mpaka mwisho, wakavuka bahari, wakaenda upande wa pili. Kufika upande wa pili, Firaun na watu wake wameshafika katika bahari. Musa alipopita mtu wa mwisho katika Bani Israili, kachukua tena fimbo, anataka kupiga. Allah anamwambia la, watruki albahra rahwan, iache bahari hivyo hivyo ilivyo, usipige. Kuna mambo yanataka kufanyika hapa. Maana Musa anataka kuirudisha tena katika hali yake, wasije wakavuka. Anasema no, itruki albahra rahwan, hawa wanakuja, waache waje. Wakavuka Firaun na watu wake, wakavuka na wao, wakaingia katika bahari. Sayyidina Jibril alayhi salam, inasemekana wakati huo alikuja na yeye na farasi. Yule farasi wa Firauni dume, kamuona farasi wa Jibril jike, na dume likiona jike linakwenda tu pahala popote. Naam, sio vijana, twende twende, nipe hela, chukua zote, nibakishie nauli tu. Ndio hivyo inavyotokea. Na sasa hata kwa wanyama pia inatokea hivyo hivyo, yule jike lile liko mbele, dume liko. Kwa hiyo yule kamuingiza, maanake inabidi yani ili apate kumuingiza amtokomeze, kwa sababu Jibril katika malaika walikuwa na hasira na Firaun. Hata ukisoma hadithi ya Mtume wakati Firauni yanamkuta yaliyomkuta, Jibril anasema na yeye alikuwa amecheza pati pale ndani yake, anafanya mambo yake. Kwa sababu gani? Isimpate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule farasi anakwenda, lile dume linafuata tu, linamkimbilia yule, kumbe linamtokomeza pahala ambapo target sasa imefika pahali ni kubonyeza tu alama ya hatari. Kafika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sasa Musa, haya fanya kazi yako. Bahari karudi, maji yakaanza kuwagharikisha Firaun na watu wake.
Wote wakaghariki. Falamma adrakahu algharaq, alipopatwa na gharika Firaun, qala, hapo hapo akatanabaha, akasema maneno haya, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin, nimeamini yule Mungu ambaye wamemwamini Bani Israil na mimi ni katika Waislamu leo. Sasa Jibril anasema alipoanza kutoa shahada hiyo yake, nikachukua yale maji ya chumvi nikawa nayatokomeza na yaingiza katika domo lake Farao, ili asitamke shahada ya kweli na usimpate huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naambia Rasulullah, lau ungeniona siku hiyo na mimi nachukua maji na yadidimina yaingiza katika mdomo wa Farao ili rehma zisimpate, ghera ya kwamba huyu mtu kasema mimi ndo Mungu wenu, huyu mtu hashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, leo impate rehma ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo ghera ya Muislamu. Ndio maana unakuta Waislamu hawakubali ukisikia mtume anatukanwa, hawakubali masahaba wanatukanwa, hawakubali kusikia. We utakubali mamako na babako watukanwe? Si unapigana wewe kwa sababu baba mama katukanwa? Watu wanauana hasa nini? Kantukania mamangu mzazi. Hii ndio inaitwa ghera. Hii inaitwa ghera, yani wivu ule wa ghera ya kwamba inakuwaje? Jibril anasema nikamtumbukizia maji asitoe shahada. Alipotoa shahada yake ile ambayo haikukubaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya mwisho, roho inatoka, na wakati mtu yuko hai ndo anakubaliwa toba. Walaisat tauba, toba sio kwa wale ambao alladhina yamutun, wanakufa ndo wanatubu. Hakuna toba kwa wale ambao wako hai. Inna Allaha yaqbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Unaamini leo, yani kama umechelewa miaka yote 40 umefanyiwa da'wa, hata siku moja ukusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaamini sasa wakati wewe umepitwa na muda mrefu uko katika ujahili na ufisadi. Alana waqad asaita qabl. Basi anamwambia Mwenyezi Mungu, alyawma nunajjika bibadanik, leo tutakuopoa. Kwa nini tukuopoe? Tukutoe katika bahari. Litakuna liman khalfaka aya, watakaokuja iwe ni alama ya kujua kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa kuliko wa watu waliojiita kwamba wao ni miungu. Bani Israil pamoja na Makipti walifikiria kwamba Firauni hatokufa, au watu wake wale waliokuwa wakiwaongoza walijua kwamba huyu ni Mungu na Mungu hafi. Kwa hiyo angekufa Firaun alafu mwili wake ukapotea. Mpaka leo kungekuwa kuna watu wanasema Firauni mpaka sasa hivi yupo, kweli huyu ni Mungu huyu. Fikra hizo zingeenea, lakini Mwenyezi Mungu anamuua alafu anautoa ule mwili, watu wauone, wahakikishe kwamba Firaun kafanyaje? Kafa. Sasa Firaun alayhi laana ameghariki na Musa amepita. Baada ya kupita tu, watu wa Musa pamoja na Musa wakafika pahala wakakuta watu wanaabudu masanamu, ibada ya misanamu. Wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, angalia wenzetu wana Mungu, raha iliyoje wana Mungu wao, tutafutie na sisi Mungu kama walivyokuwa na wenzetu Mungu. Nimewambia Firaun ilikuwa ni mtihani kwa Musa, Karun ni mtihani kwa Musa, Hamana ni mtihani kwa Musa, hata Bani Israeli ni kwa mtihani kwa Musa. Sasa ni Mungu yupi huyu aliowaokoa hapa bahari akaichana hivi mkapita kama jabali? Ni Mungu nani huyu mnayemtaka tuwatengezee na nyinyi muwe kama mna Mungu na watu wengine? Ndio yule Yahudi anamwambia Saidina Ali wakati wa zama za Mtume, anamwambia Ali, hamjamzika mtume wenu, mnagombana katika Thaqifatu Bani Saida kwamba nani atakayekuwa khalifa. Mzikeni mtume wenu kwanza, baadaye. Yani hii Waislamu vipi nyinyi?
Mnagombania madaraka, hata mtume wenu hamjamzika. Yahudi anamwambia Sayyidina Ali. Sasa sikiliza jibu la Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anamwambia, Mayahudi nyinyi, maji hayajawakauka mliovuka katika bahari, mnamwambia Musa tutafutie Mungu kama walivyokuwa na Mungu wenzetu.